Tunamshukuru Mungu kutupatia jioni njema na kutupatia tukua hapa kwa siku ya leo tena na kumaliza hii mwezi wa saba. Ni neema kutoka Mungu. Haleluya. Si kwa nguvu yetu, lakini Mungu alitaka tukua hapa kwa siku ya leo tumalize mwezi pamoja. Nasema asante kwa baba mchungaji, nasema asante kwa baraza kuturuhusu tena kusimama kwenye madhabahu takatifu kutoa neno la Mungu. Mungu akubariki ambao umefika. Najua jioni ya leo itakuwa jioni ya baraka tena kwako. Tusome maneno ya Mungu mara moja kwa kuchunga muda wetu. Tusome Samueli wa kwanza sura 1 26 na tusome ile 27. Samuel chapitre 1 verset 26 et 27. Maneno ya Mungu nasema hivi: akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. 27. Nalimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana kanipa dua yangu niliyomuomba. Amen. Narudilia ile 27. Na niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana kanipa dua yangu niliyomuomba. Amen. Ni neno la Mungu na nashukuru Mungu kwa sababu mwalimu wa siku ya pili alipima kugusia hapa kidogo, na nilikuwa niko mle mtekniki ama nimepata mwaliko na nilikuwa nimetayarisha hii neno. Akasema Mungu ni mkubwa na tutaongeza tena kitu fulani kwa jioni ya leo. Haleluya. Na somo kubwa ambayo tumekuwa nayo jioni ya leo, teme tuna Mungu anayetenda. Amen, amen. Ndio somo kubwa ambayo tumekuwa nayo kwa jioni ya leo. Tuna Mungu anayetenda. Tunamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Na Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yetu, kwa sababu Mungu tuliyemwamini si Mungu gagoni, si Mungu shea, si Mungu asiyesikia, si Mungu asiyetenda, si Mungu asiyegusa, si Mungu asiyeona, lakini Mungu tunayemwamini ni Mungu anayetenda. Haleluya. Utendaji wa Mungu unaonekana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa sisi watu ndio utendaji wa Mungu unaonekana. Kwa sababu ukiangalia milima, ukiangalia manyama, wakati tunatembea kwenye maji tunaona laki, ila tunaona makuu ya Mungu. Tunasema Mungu alifanya. Lakini ili Mungu atende, ili Mungu adhihirishe kama ni Mungu, inakuwaka yeye na mwanadamu. Haleluya. Inakuwaka yeye na mwanadamu. C'est-à-dire quoi? Katika mawazo ya Mungu, katika utendaji wa Mungu, anazoeaka kutenda wakati akili yetu inafika mwisho. Ndio pale Mungu anaanzaka yeye. Wakati ungali unajikutana wewe ungali na nasema eforo yako ndio iko nakupatia, masomo yako ndio imekupatia, urefu wako, uzuri wako ndio ngali nakupatia, ujue ya kwamba Mungu hajatenda kitu kwa maisha yako. Lakini Mungu anazoea kutenda wakati akili yetu imefika mwisho, wakati mawazo yetu imefika mwisho, wakati nia zetu tungetaka, volonte yetu tungetaka tufanye kitu lakini hatuwezi. Wakati ile volonte yetu haiwezi, wakati ile nguvu zetu kama binadamu haiwezi, hapo ndipo Mungu anatendaka. Haleluya. Haleluya. Na chorale l'absence kaimba dimanche ase kwenye mapungufu yangu ndipo nguvu zako. Haleluya. C'est-à-dire quoi? Katika faiblesse yetu ni hapo ndipo Mungu anaanziaka. Pale ambapo hatuwezi, kwa sababu anasema hivi, amka, kula, kunywa, kwa sababu safari ingali mrefu. Ile ndio pale utendaji wa Mungu unaonekana. Wakati ungali natia kifua mbele, wakati ungali najiona kwamba naweza kufanya, ujue kwamba utendaji wa Mungu itakuwa na shida ndani ya maisha yako. Lakini wakati unajua kwamba siwezi tena, Ase kwenye mapungufu yetu, katika faiblesse yetu, ndipo Mungu anatendaka. Ujue ya kwamba ndipo anatendaka. Wakati tunapokuwa na njaa, kwa sababu tunakuwa katika mapungufu, hapo ndipo Mungu anatendaka, analeta chakula. Wakati tunapokuwa wagonjwa, hapo ndipo Mungu anatendaka, tunaponya. Wakati tunapokuwa katika shida fulani fulani, ni hapo ndipo Mungu anatendaka na kutusaidia. Utendaji wa Mungu kwa maisha yetu inakuwa makubwa. Ni pale akili yako haitumike tena. Ni pale unaweza jiuliza watoto watasoma je? Ni pale unaweza jiuliza kazi zitakuwaje? Ni pale unaweza jiuliza nyumba italipiwaje? Ni pale unapojiuliza maswali mengi, ujue wakati maswali vile inakuja, ujue kwamba utendaji wa Mungu unataka kuonekana. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Tenke haujakuwa na maswali ndani mwako, haujapatia Mungu nafasi. Me wakati maswali yanafika, unagonga mira, unajiuliza nifanye nini? Unaangalia pesa za huko nazo hazienei hata za 2 jours juu ya maisha, lakini ujua kwamba pale njo Mungu anatendeaka. Haleluya. Haleluya. Ni wakati ya jioni na tutakuwa haraka. Acha tuone mambo matatu ambayo ili Mungu atende kama sisi wanadamu, kama Wakristo. Mambo matatu ili Mungu atutendee. Na utendaji wa Mungu ni kitu ya kwanza tunaweza kusema il faut être à bonne relation avec Dieu. Inabidi kukua katika uhusiano nzuri na Mungu ili Mungu atende. Unakutana mambo mengi yanafanyika katika dunia. Unakutana majibu haijibiliwe. Unakutana mambo ambayo uko unapitia inakuwa mazito. Lakini swali ni kujiuliza, eske ninakuwa a bonne relation na Mungu? Eske yale ambayo niko nafanya inampendeza Mungu? Kwa sababu kama uko a bonne relation na Mungu, uko limite kuona utendaji wa Mungu. Lakini unapokuwa katika bonne relation na Mungu, katika mahusiano mazuri na Mungu, hakika utaona uzuri wake. Mungu asaidie sana. Kuna kuwa mambo mengi inatutosha katika volonte ya Mungu, na njo uwepo wake, utendaji wake haonekane kwa maisha yetu. Na unakutana watu masemi yamekuwa mingi. Masemi unasema sana hadi unatoka katika relation na Mungu, hauna uhusiano tena na Mungu. Unakutana uongo inakuwa nyingi hadi unatoka katika uhusiano na Mungu. Unakutana dhambi inakuwa katika aina, uzinifu, pombe, ukahaba, kila kitu kibaya kinasumbua watu, na unakutana utendaji wa Mungu hauonekane kwa maisha yako. Ndio maana unaingia chaque fois l'église, unaomba Mungu, lakini kuna mambo fulani ingali na kubana ili usione utendaji wa Mungu. Lakini unapokuwa katika bonne relation na Mungu, ni hapo ndipo Mungu mtu anaonaka utendaji wa Mungu. Mungu angekusaidia sana ukuwe na a bonne relation nayo, ukuwe na uhusiano nzuri na Mungu, hakika utendaji wa Mungu, na tutapata mashukrani hapa kila itwao leo ya kwamba Mungu alitenda. Mungu asaidie sana. Ni vigumu sana uko naambia Mungu akutendee me siku ya meza ya Bwana. Wachikutana watu wanakimbia, Wakristo, waimbaji wa fulani wanakimbia, unajiuliza huyu mtu yuko na bonne relation gani sasa na Mungu? Wakati ya uhusiano wako na Mungu wanje uko nakimbia. Me unakimbia meza ya Bwana, me uko naomba Mungu atakutendeaje? Au kwa bonne relation naye. Me le moment uko pamoja na Mungu, uko na uhusiano na Mungu, unajua ya kwamba Mungu ni Baba na unashika sheria zake, unamtumikia, hakika utaona makuu ya Mungu. Kanisa ya Mungu atusaidie tubakie katika ile upendo wa Mungu, ile ambao Mungu anapotuona anasikia acha nimtendee mema. Ile Mungu anapotuona anasikia acha nimfanyie umama. Lakini kama tuko katika njia nzuri ya kumpendeza Mungu, haitawezekana ndugu yangu, hatafuchika, haitawezekana kuona utendaji wa Mungu katika maisha yako. Inabidi kuishi maisha inayompendeza Mungu. Inabidi kuogopa dhambi, inabidi kuogopa mabaya, masemi yasikuwe mingi.
Machafuko yasikuwe mengi ndani ya maisha yako. Kimbiza, yasema ya kale yamepita na sasa yote yamekuwa mapya. Sasa ukisha declare ile ndani ya maisha yako, hakika kila itwa leo utaenda naona utendaji wa Mungu kwa maisha yako, kwa sababu ni Mungu anayetenda. Hiyo kitu inaweza kushinda Mungu asitende kwa maisha yako. Me ukiresire kukua bon relation na Mungu, hakika utaona utendaji wa Mungu. Kitu ya pili ambayo inaweza kusaidia ili tuone utendaji wa Mungu, la vie de prière, maisha ya maombi. Maisha ya maombi inaweza kutusaidia tuone utendaji wa Mungu, kwa sababu ndani ya maombi muna vyote. Hii jengo ambayo tumekuwa nayo ni utendaji wa Mungu, lakini ulitoka katika maombi. Mtaamini hilo? Ni utendaji wa Mungu hii ambayo tumeona, hii stilo zote ambazo tunaona humu ni utendaji wa Mungu, lakini ulitoka katika maombi. Tulifunga 3 jours sec, tulifunga 7 jours, 14, tulifunga 21, tulifunga 30 jours, tulifunga 40 jours, na Mungu akatenda. Yaani maombi munakuwaka utendaji wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wakati unapoomba ndipo Mungu anajitukuzaka zaidi. Wakati unapoomba ndipo majibu yako inaonekanaka. Na souvent watu wananiambiaka majibu ya maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni mimi najibiaka souvent maombi ni Yesu ni jibu. Yesu ni jibu ni maombi. C'est ça la définition de Yesu ni jibu. Yesu ni jibu ni maombi. Na kwa maombi iko inabidi ukuwe uhusiano nzuri na Mungu ili maombi ipate njia. Haleluya. Maombi itakusaidia kwa maisha yako ili Mungu atende. Kuna watu hawajua mafungo ni nini. Kuna watu hawajue kuomba hata iner kwa maisha yao inakuwa vigumu. Lakini tunapoomba ndipo Mungu anatendaka. Tutaona kule mbele. Tunapoomba ndipo Mungu anachiliaka. Tunapoomba ndipo Mungu anasemaka hakika ndakutendea mema. Kwa sababu ninasema Petro alikuwa katika gereza. Petro ana msaidizi mwingine. Petro anapoangalia ni majeshi, anafungwa, anaangalia milango hakuna njia. Lakini utendaji wa Mungu utatoka wapi wakati kanisa ilishimama na kuomba? Kanisa ikaomba, kanisa ikaomba, Petro akafunguliwa. Katika maombi utendaji wa Mungu unaonekana. Katika maombi Mungu anajitukuzaka kila itoleo. Paulo na Sila wanaomba na kuimba ili Mungu awatoshe katika gereza. Na wewe najua kwamba kuna shida zingine hautaweza wewe mwenyewe, inabidi maombi itumike. Sagesse yako haitatumika, kuna sasa zako hazitatumika, lakini wakati unaishi maisha ya maombi, hakika utaona utendaji wa Mungu. Taka sana kukuwa najiombea, eh? Taka sana kujiombea wewe mwenyewe. Usichunge maombi ya mtu fulani, maombi ya mama yangu, maombi ya mchungaji, ndiyo ina maana na ina baraka, lakini taka sana kujiombea, utaona utendaji wa Mungu. Na utendaji wa Mungu unapoonekana katika kanisa, watu kubarikiwa wanabarikiwa. Mungu angetusaidia sana. Mungu angetuwezesha. Jioni ya leo tutapata muda wa kuomba kidogo ili tuambie Mungu atende, ili tuambie Mungu ageuze. Kwa sababu usifurahi gisi huko unatosheka, unasema hivi tu ndio Mungu aliniumba. Hapana, inabidi ufanye effort, inabidi utingize mbingu katika maombi na Mungu atatusaidia. Haleluya. Kitu ya tatu ambayo itatusaidia ili Mungu atende kwa maisha yetu ni matendo yetu mema na sadaka zetu. Haleluya. Tunaenda mbali, tumeacha maombi, tunaenda sasa matendo mema na sadaka yetu. Ile vitu vinaongeaka ndugu yangu, ile vitu vinasemaka. Acha nikwambie nini? Mu maombi ndio mtu Mungu anatendeaka, lakini musadaka ndio Mungu anatendeaka, anaendeaka kutendeo. Sijui kama unanielewa. Mu maombi ndio Mungu anatendeaka, lakini musadaka Ndio Mungu anaendeleaka kutendea. Nipane mfano. Nimekuja mbele za Mungu, napiga magoti. Mungu nisaidie, unipe kazi. Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi. Pale niko na uhusiano tu na Mungu, niko bonne relation na Mungu na niko namuomba Mungu anipe kazi. Alo, wakati Mungu atanipa kazi, sio tena maombi ndio itatumika ili kazi yangu kuendelea. Haiko shaki fanda kia kwa Mungu, nina asante Mungu nipatia kazi, ninaomba, ninaomba. Hapana. Protection ya kazi yangu ni sadaka. Protection ya kazi yangu ni yale matendo mazuri niko nafanya. Haleluya. Mtanielewa. Hezekia anafika wakati mwisho wake umefika, na nabii anakuja anamwambia Hezekia, kufa utakufa. Hezekia akasema nimesikia. Hezekia kufanya tena maombi ya 3 jours, akufunga ini semene ili alilie Mungu. Lakini juu utendaji wa Mungu uonekane kwa Hezekia. Hezekia akaenda mbele za Mungu akamwambia, Bwana kumbuka. Haleluya. Akamwambia Bwana kumbuka. Atakumbuka nini? Sadaka za Hezekia alitoa. Atakumbuka nini? Matendo mema ya Hezekia alifanya katika Yuda. Alileta maji, alifanya, alijenga. Hezekia Bwana akakumbuka. Ina maana gani? Ili Mungu atende, itabidi na wewe kuachilia. Inawezekana hili. Itabidi na wewe ukuwe na matendo, kwa sababu matendo ndio inakuwa identification yetu. Ndio inakuwa wakati ninapopita wanajua Jibu ule anapita. Watasema tu jina me bya niko nafanya, matendo yangu ndio itanipatia qualification, ndio identite yangu, matendo. Mungu asaidie sana. Hezekia akalilia Mungu, mwambia Baba kumbuka. Hakika Mungu ni mwaminifu. Ase anaheshimu maneno lake kuliko jina lake. Hezekia Mungu akamwongezea miaka kumi na kumi, kenze, niseme hivyo. Akamwongezea miaka 15 kwa maisha yake. Ni kwa nini? Hezekia alitoka mparti ya relation na Mungu, akatoka mparti ya vie de prière, akaingia mparti ya sadaka. Haleluya. Akaingia mparti ya sadaka. Dorcas analilia Mungu. Anakufa maskini, wanakuja wanaonesha manguo, wanaonesha matendo mema aliyofanya. Watu wanalia, wanajiuliza itakuwaje? Lakini juu utendaji wa Mungu ufanyike, Mungu aliona ile manguo. Haleluya. Sadaka zako unapotoa, ujue kwamba uko naambia Mungu nitendee. Haleluya. Unapotolea Mungu, unamwambia Mungu nifanyie tena zaidi. Aseme Dorcas anakufa, hakuna tena msaada. Watu wanalia, wamama wakalia, vijana wakalia, watoto wakalia, kila watu walilia namna yao. Nani atatushoneaka tena? Nani atatusaidia tena? Nani atakuwa msaada kwetu? Lakini kitu moja, haleluya, kitu moja yalipatia Dorcas utendaji wa Mungu kwa maisha yake ni matendo mema aliyoyafanya, ni sadaka aliyoyafanya. Katika maisha yetu tunapokuwa ndani ya maisha, tujue ili utendaji wa Mungu utendeke, sadaka zetu zinahitajika. Namna gani na cha kumi yako? Namna gani na cha kumi yako? Namna gani na sadaka yako ya shukrani? Unamtolea Mungu namna gani? Kuna mahali fulani wakutana mtu anaingia kanisani mahali fulani, mimi kwa 1000 francs napenda alombe charge ya 1000 francs juu atoe. Mungu atakutendea wakati gani? Hata njoo vya manivo. Hata njoo vya manivo. Mungu akisaidia sana tujue kwamba sadaka zetu inaweza tuma Mungu anakupatia mtoto. Matendo yetu mema inaweza tuma Mungu anakujengea nyumba kabambi. Hata ambayo unaweza poze kwa mtu fulani inaweza fungua maisha yako kwa wale ambao wanahisi kwenda Bulaya. Mungu ana ile uwezo yote. Njoo hapo ambapo tulisoma Ana alikuwa na hivi vitu vitatu, njoo maana aliona utendaji wa Mungu. Somo yetu ya jioni ya leo ni kusema kwamba tuna Mungu anayetenda. Ana alikuwa na hivi vitu vitatu. Ana alikuwa na relation nzuri na uhusiano nzuri na Mungu. Parce ukisoma yote, Penina alisumbua Ana.
Lakini Ana katika magumu alimulilia Mungu. Saa yote hakutoka katika mapenzi ya Mungu na akabakia katika ile uhusiano. Na Ana akaendelea kumtolea Mungu. Wakwambia chaque fois d'année Ana alikuwa anaenda kumtolea Mungu sadaka nzuri. Anaenda chaque fois, anaimba, anaingia kanisani. Na ila yote Ana akalia kwa Bwana. Sasa sina mtoto. Niko bonne relation na wewe. Nimekuomba, nimetoa, lakini sina mtoto. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana tujue kwamba hivi vitu vitatu tukiviheshimia kwa maisha yetu, tutaona utendaji wa Mungu katika kanisa la Yesu ni Jibu. Na hapa ambapo tumesoma ndio Mungu anatendea Ana. Hapo ndipo Mungu anatendea Ana. Biblia inasema hivi, akasema, Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mjaka mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana, nalimuomba nipewe mtoto huyu. Haleluya. Haleluya. Aseme Bwana akanipa dua yangu niliyemuomba. Niambie, ni jambo gani ya kumshinda Mungu? Jikaze sana hivi vitu vitatu viingie ndani ya maisha yako, utendaji wa Mungu utaonekana. Ishi maisha mazuri na Kristo. Ishi maisha ya maombi. Anasema nalimuomba nipewe mtoto huu, Bwana akampa dua yake. Maombi yangu ya jioni ya leo, Mungu akutendee mema. Mungu akufanyie maajabu. Yale ambayo yaliyoshindikana iwezekane kwa jina la Yesu. Wakati nilikuwa naomba na kusoma neno la Mungu, Mungu akaniambia hautamtilia limite ya kumwekea pesa, sema kwa jikira. Unajua kuijikira, sio kuna jikira pesa wako nabo munyumba. Parce haujui kesho itakuwaje. Mungu akaniambia kila mtu afanye, aongeze tena juhudi kumtumikia kwa pesa. Hiyo sauti nimesikia. Kila mtu ajikaze kunitumikia kwa pesa, juhudi yake iongezeke. Mungu anataka sana mali yetu imtumikie. Kuna mengine Mungu anaweza fanya mwa situation ambayo tuko hapo, lakini mikono yetu imefungwa. Kuna mengine Mungu anaweza fanya huko, unaona kama tunakuwa ndani ya vita. Kuko tu jambo ya Mungu anaweza fanya ndani ya kanisa la Yesu ni Jibu, ina change vie yetu. Sasa Mungu akasema tujikaze mali yetu imtumikie kwa hii period, kwa sababu watu wana pesa. Haleluya. Watu wana pesa lakini zinawekewa. Watu wana pesa, Mungu ndio anajua, mimi sijui. Ninasema tu watu wana pesa lakini zinawekewa. Haleluya. Haleluya. Watu wana pesa lakini zinawekewa. Lakini kwa hii muda mgumu ni muda wa kumtumikia Mungu na pesa yetu. Mungu atahangaika, Mungu atakosa ya kumtumikia na wewe unaweka pesa. Sasa uko unachunga, oh, kesho ndakula nini? Kesho watoto watarudia shuleni, kesho vitakuwaje? Tolea Mungu. Akanambia kila atakayesikia neno apre hii ute, ukifanya hatua umutolee sadaka, kutenda atatenda. Haleluya. Kutenda atatenda. Nasema kama jibu, lakini Mungu amesema ndani mwangu. Nikwambia kwamba kila mtu atakayemtolea pesa, maana ile pesa ya kujiima, unajikataa, unasema hii nini naibeba kwa Mungu kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu buzito iko. Buzito iko, lakini kuna Mungu atatendea mema. Mungu asaidie. Tunataka kuomba kwa hii 10 minutes wala 5 minutes. Utendaji wa Mungu uonekane kwa maisha yetu. Utendaji wa Mungu, kwa sababu Mungu tuliyemwamini ni Mungu atendaye. Sasa hatutakuwa na kia ubiri tu tuseme Mungu anatendaka na isionekane kwa maisha. Mtatuona mafarse. Inabidi tunapohubiri na kukiri Mungu atende. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tuambie Mungu atende. Mungu aliyetendea Ana. Haleluya. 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 Lazaro alikuwa kaburini, zimepita siku 4. Yesu, Yesu we.
Imba watu kumuona raza Yesu akifunguliwa. Utendaji wa Mungu onekane hapa leo. Imba Lazaro alikuwa kaburi. Haleluya. Zimepita siku. Hilo yote ni utendaji wa Mungu. Kwa nini kwako asitende? Kwa nini asitende? Funga macho yako. Ambia Mungu nitendee na mimi. Sote uko bonne relation na Mungu. Sote unaishi maisha ya maombi. Sote unatolea Mungu sadaka. Ambia Mungu jioni ya leo Mungu nitendee. Haleluya. Haleluya. Imba jamani, ni Yesu yupo.
Jamani,
Ni kweli Yesu Simba wa Yuda namtangaza yupo.
yuko
Haleluya.
nimeona
Weka matumaini yako kwa Bwana. Imba jamaa,
amani yuko,
yuko hapa leo.
oh Yesu yuko,
Simba wa Yuda tangaza yupo.
ninamtangaza yuko, nimeona.
Haleluya. Fungua kinywa yako, jiombee kwanza wewe mwenyewe. Ambia Mungu nitendee jioni ya leo. Ambia Mungu nifanyie kitu jioni ya leo. Ambia Mungu asikupite. Wewe ambaye upangai na kusumbua, ambia Mungu nitendee. Kama ni loa akupatie, kama ni yako akupatie. Wewe ambao unajiuliza watoto watarudiaje juu shuleni, ambia Mungu akutendee. Baba, katika lile jina lako tunaliamini jina lako. Jina lako ni kubwa. Mungu unayetenda, Mungu unayefanya. Tunalilia kanisa jioni ya leo. Baba ufanye, Baba ugeuze yale yaliyokuwa mazito, uyarahisishe, kwa sababu neno lako nasema katika madhaifu yetu ndipo nguvu zako zinaonekanaka. Onekana kwa huyo anakuwa mgonjwa, onekana kwa huyo anakuwa na shida, onekana kwa huyo anakuwa na matatizo. Rarika ya damu, uwepo wako, uwepo wako. Haleluya. Yesu uko hapo. Karibu baba mchungaji kwa kutuombea Mungu. Haleluya. Haleluya.
Baba, tunaendelea kukuomba Mungu wa Ana, wenjo Mungu wa Yesu ni Jibu. Hitaji ziko nyingi siku hizi, na tunaamini ya kwamba kwako kuna jibu. Mama alihangaika, walimchekea, walimdharau, lakini Mungu uliondoa.